Nikirudia tena ile taarifa ni kwamba afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Standard Group Orlando Lyomu amesisitiza umuhimu wa ubunifu, ushirikiano na mabadiliko ya matumizi katika biashara kama njia pekee itakayowezesha sekta ya vyombo vya habari kustahamili mawimbi ya kiuchumi yaliyosababishwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Akizungumza kwenye mkutano wa kila mwaka wa wenye hisa, Lyomu amesema kuwa sekta ya vyombo vya habari nchini inahitaji kukumbatia teknolojia ya kisasa inayoambatanisha mfumo wa dijitali katika kusambaza habari na kuifanya kuwa kitega uchumi. Amesema kampuni ya Standard inalenga kutumia fursa ambayo inayoletwa na teknolojia ya kisasa ili kupanua vitega uchumi kama njia moja ya kuongeza pato.
As read.
Shareholders, in terms of our operating environment in 2020, we had a very difficult environment where the GDP decelerated by about 1.4% in 2020 compared to 2019. The other important aspect to note is that the Kenya shilling lost some ground on the dollar. And this is important for us because one of the most critical inputs for our print business, which is newsprint, is normally imported, and therefore when we have a very expensive dollar, it means our costs of production will go up. So do the inks that we import. So our focus on the dollar, of course, is to look at what impact it does to our overall cost of operations. Of course, the environment experienced an average inflation of about 5.79% for the year 2020.